GERVAIS, ukiendelea kunichezesha utaenda kwa mkuu wako aliendaka. Ulala wapi?
Eti ni kukazi ndio walitupokeza nyuma na nikajikuta kuna gisi nirudie mwele magharibi, nikakuwa obligé nilale kule hapo, kuna jua insécurité yenye iko hizi masiku na franga zenye walinipokeza ndio ziniko nazo.
Njoo makuta zolipokea hizi.
Njoo zote zile.
Njoo makuta zolipokea hizi. Hapana.
Sikia nikwambie, mimi ile tabia yenye uko unaniwazia, mimi siko mwayo. Si vile kama mimi niko natafuta franga ni juu tukumalisha watoto wetu.
Batoto nini? Batoto benu? Batoto yangu bale, sina batoto yenu.
Sababu kama wale ni watoto ya kakaangu.
Sina, mimi nasema sina batoto yenu. Ya kwanza na ya mwisho sina batoto yenu. Bale ni batoto yangu. Munazalaka? Munazalaka? Sina watoto yenu.
Ema.
Sha.
Hii maneno uko unaniambia mimi na mimi nanichokesha. Unasikia? Nikuye nikufanzie hivi na hivi, aona hata vizuri mimi niko nakufanyia. Kila siku nikuniambia tu maneno yenye haina maana. Sawa. Sawa, wewe unawazia mimi ndaishi haya. Sikia nikwambie. Hapa kwako mimi sitaishi tena.
Tiwende.
Mimi maisha yangu hasa na mimi.
Nisaidie.
Na mimi niko na besoin na mimi niko na watoto. Unasikia? Eh? Franga mimi niko nakuletea ni amuru yenye mimi niko nayo envers wewe, mimi na kama ulikuwa bibi ya kakaangu na tena uko na watoto wetu, tena wadamu.
Manake unisaidie tu uende. Unitokee uende. Unafanya nini hapa? Unafanya nini? Ushangale. Fanya tu mbio uende.
Acha nifanye maisha yangu. Njoo ile ujue. Na hata siku moja maisha yako sinitafuta. Mimi naenda. Kwenye mimi naenda mimi ndajitafuta na ndapata wangu na ndaishi naye tena bien.
Wende, wende. Sina haja yako na sina mtoto na wewe. Si kwake na watoto wenu.
Kwa hivyo wengine wanawake wanahangaika tu sana juu ya kupata bunyumba.
Wende basi usishinde uko na niuzi. Wende maibobo toka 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 wende.
Wako na nizarau juu ya vitu havina maana.
Shia. Ase wanaume.
Jacques, Jacques, Sylvain.
Tunakuya.
Petit déjeuner chakuwa tayari.
Mareko salo papa lamkie.
Papa nga nalala.
Ingekuwa hata na nyinyi mnakwaka na baba wenu mwenyewe mnajivuniaka.
Daze sitende wana.
Dance. Msalimie bro. Wewe bifu zako za mskule hakuna kwa zimebaki. Mbopoa kwa kuomba.
Mashere. Maraba niko na probleme tena yenyewe iko serie bwana.
Ok, c'est ça la vie. Inapaswa tu kuwa vile.
Hapana, maraba mimi napitisha maraba bwana.
Sinile affaire ya bien na mère.
Njoo ile bwana. Usikie maraba. Papa alishaenda kama maraba alishaluga mama kama si vi comprendre ma Mungu yepeke pale maraba.
Ami. Jikaze tuendelee uko na wakutanisha. Mwefe uko na wakutanisha ndio kila mtu atajua probleme ya mwingine.
Kitu mimi najiuliza kama mimi depuis tuko tu watoto banakuwa tuna ile mafujo hapo kama balionana hawapindanaki kama sijui hata maana niki bishanishinda vraiment nishashindwa nijitie wapi nijiklase wapi.
Waka mama anapendaka watoto yake, me hawezi acha watoto yake wapotee tu hivi hivi, wala ko probleme kwa sababu mko na
Das vraiment depuis niko tuko badogo sana banakuwa tuna ile probleme tu maki nishashindwa nijiklase wapi juu probleme kieishi.
Wendele tuko na wakutanisha.
Sasa nikuulize Dazi, mi hapa kwenye niko nishashindwa, mimi ndio sana mkuu dosia na kia nguvu sana, lakini poa basi wishie hapa, sitaki nikwe jisikia wengine wale ba ami banani biko na visema sema basi nilikwambia sasa rafiki yangu wa confiance hivi vishie hapa malgré biko mfamia yangu mimi sitaki vijue kwangu.
Tunawake wewe ndo mie siwezi ambia mwingine mtu.
Sawa basi bana.
Ndio naleta hapa. Uko mkonsere au uko mkorali? Uko na déranger vile juu ya nini? Allah.
Sasa mama, jana papa alienda chume.
Sylvain. Mimi naona sasa nigeukia mwiba mwa hii nyumba. Sikiliza ufungule masikio nisikie bien. Ingine siku sipime kuniuliza juu ole vagabond wenu. Na kama nyie na nyinyi mnapenda mumfuate. Mumfuate.
Papa alienda. Jana alikuwa na ile mafujo yao, njo papa akasikia kisirani akadaka mango yake akajiendea yake. Lakini niko na ide. Naja papa ni kwa rafiki yake Jonas. Tule tumwangalie.
Tutenda shie wote na mimi sitabaki hata hapa.
Nitabaki hapa nina mama wanisaidie kwa makazi. Tena sasa shibu tumtafutie wapi?
Lakini mama ni zako kwa pesa wasai.
Usiogope mama atakuya, maana ushingia sana.
Ndio. Mimi nishaanza mama afikisha sawa sai haiko munyumba. Mimi naogopa tusikie bakia mama atima mmoja.
Leta chakula tukule.
Chakula.
Maana utalala njala.
Maki wajue. Tutoka shibate kwa masomo na kumosono na kula.
Ewa ni mwende mulale. Mimi pekee nabaki kwa chunga mama nini?
Asia siwende ulale tuacha. Mimi nishashangala sana. 3 jours mama haiko munyumba. Na mimi mama alienda wapi? Haisko mama shatotoka. Eh?
Habari yenu?
Karibu mzee.
Mama yenu iko wapi?
Mama haiko hapa depuis siku tatu ya kuya sijui kwenye.
Baba yenu?
Naye haiko alishakaenda huko ashatuachia.
Asa muko na deni yangu ya mingi sana, sijue mtalipa je, ijapokuwa mna deni ya miezi 6. Afu hapa saizi inabidi nifunge nyumba yangu na niondoke, sababu hamuna tena haki Kwa nyumba yangu. Nashukuru.
Wapi baba?
Mtajiuliza kwe mtaenda. Na kwa miezi 6 hii, nipe funguo. Nipatie funguo nitoke hapa. Hasa hapa hakuna cha kushinda, niko nasumbuka. Nyumba yangu nafunga, hata nguo hamupate sababu muna deni yangu nyingi. Mtalijua jiji.
Ndio vile kakangu. Kuoa iko mzaa. Sikono na watu wanaoa mioyo kama foeza mingi zinasumbuka sana. Kwa watu mingi wanaoa foko bavulia chapeau. Bunyumba kabisa, ewa ni hatari. Mie nilikuwa naishi mfamie yetu tulizaza tuko mie na mkuu wangu. Sasa mkuu wangu alikuwa kashaoa, mimi nilikuwa siaoa. Kafika wakati moya shebi ilikuwa kae mkuu wangu akakufa. Famille kani oblige nioe ule bibi ya mkuu wangu. Barkia tukuta ki hatuwezi penda tupoteze damu yetu na ifoni wachungi. Mimi kwa na mimi kwangu haina tatizo. Sikuwa na kipingamizi kwa familia yangu.